So, kabla ya kutoboa toboa matundu katika hii spika yetu, cha kwanza kabisa ninataka tuongezee huu urefu kutokea hapa hadi hapa hivi. Naona pamekuwa pafupi sana by the way. So nitaenda katika edit mode namna hiyo and then nita drag kwa ku box select tu, nita select kila vertices ambazo zipo juu kuachia hizi huku za chini and then nita press G and Z. Nitaifanya iwe ndefu kidogo probably mpaka hapo hivi. Kumbuka unaweza ukachagua hivi ukiwa hapa hivi ukishikilia, yani ukaklik ukashikilia, kuna hizi option tofauti tofauti. So hakikisha upo katika select box hapo hivi ndio utaweza kuchagua kwa kuclick tu na kudrag namna hiyo. Au unless otherwise itakubidi utumie B. Ukiclick B unapata hiyo selecting tool kama box namna hiyo. So yeah, nikiwa katika object mode nasema shift and A kwa ajili ya kuadd. Sasa hapa hivi ninakwenda kuadd cube. Cube inaenda kunisaidia kutoboa hii sehemu ya USB. Na hii sehemu ya USB ninataka iwe almost ni katikati hapo ambapo logo ndipo inapoenda kukaa pia katikati. So katika edit mode nafanya pawe padogo, iwe ndogo namna hiyo. Nachagua vertices husika and then nina drag namna hiyo kufanya tu iwe katika size ambayo ni convincing namna hiyo. So hapo ilipo, nikiwa hata katika object mode naweza nikasema G, au hata katika edit mode naweza nikasema G and Y kwa ajili ya kuiweka hapa hivi. Yeah. Nitahakikisha imeingia ingia ndani kidogo. Ni muhimu ndani iwepo na huku nje lazima ipitilize, yani box lako lazima likate, yani hivyo, yani lipite katika, yani kama hii ndio mesh tunayoikata, basi hicho kitu kinachokata lazima kipitilize namna hii. Yani usikiweke tu kikawa hapa hivi ukategemea kitakata, hapana, lazima kipitilize namna hii. So box hili limepitiliza namna hiyo, and then labda niweke vizuri zaidi, niangalie ukubwa, labda ukubwa ni too much, nipunguze kidogo. Yeah, something like that. Of course tungeweza kuangalia kwenye reference, lakini yeah, kama kutakuwa kuna issue baadaye tunaweza tukaja kuongezea, na ndio uzuri wa boolean by the way. So yeah, probably like that. Ninakwenda kubadilisha shape yake, inakwenda kuwa hapa kwenye display, nakwenda kuchagua inakuwa ni kama bounce hapo hivi, and then vile vile na click M napeleka kwenye new collection, afu hii collection nitaita boo namna hiyo, kwa maana boolean. And then yeah, ninaweza nika deactivate render, kwa maana mwisho wa siku nikirender hizi zisitokee, hii box lisitokee. So yeah, nachagua hii hapo ambayo ndio speaker, and then nakuja huku. Kumbuka modifier ya subdivision ipo ya kwanza, ya pili inakwenda kuwa sasa generate boolean, and then nachagua haka ka pen and then na click hii hapo, tayari tumetoboa sehemu ya USB. Rahisi namna hiyo. Ningeanza kufanya reshaping na nini kuiweka vizuri, lakini ya kabla hatujafanya hivyo, twende tuka add object nyingine ambayo itakwenda kutoboa upande wa sehemu ya kuweka pin ya headphone au earphone chochote. So mesh, and then ninakwenda naweza kaika hapa cylinder, and then hapa cylinder ninapunguza vertices ziwe labda 12 pekee ama 8, it's up to you. 12 kwangu zinaona zinatosha, and then nafanya kawe kadogo kwa sababu ya huwa ni kadogo namna hiyo, na rotate, au kabla sija rotate naweza kusema S shift and Z kwa ajili ya ku scale katika X pamoja na Y peke yake, and then ina rotate namna hiyo, and then naweka sasa sehemu ambapo pale kutakuwa kuna hiyo ako ka sehemu kana nini ka kuwekea hiyo earphone namna hiyo. So yeah, probably labda punguza ukubwa kidogo. Nikisema nichague hizi vertices peke yake, nikasema double G, ninazi slide kuelekea nyuma kidogo sababu zimekuja mbele sana. And then yeah, so hapa hivi naweza nikaja hapa kwenye display, and then nikaja hapa kwenye display nikasema bounce namna hiyo, itatokea hivyo, lakini it's not bad. Kama ina kudistract kichwani mwako, unaweza ukabadilisha ikawa tu ika display kama wire badala ya bounce namna hiyo. So nikachagua hii hapa tena speaker, and then nikaja ku add generate, nikaja sema boolean, and then nika click hapa object, nika click hiyo object ambayo nataka ichane au ikate tundu kwa ajili ya earphone ama headphone. So nakwenda kuchagua hii and then ninasema shift D kwa ajili ya kuduplicate. Katika edit mode nachagua kila kitu and then ninakwenda Pembeni kidogo ninapenda niweke taa. Taa this time siendi kuiweka kule mbali, kule ni mbali sana. Baada tu ya hili tundu napenda niweke taa ya speaker iwe hapo tu. So nitaweka hapo hivi, ukubwa utapungua kidogo, yani taa itakuwa ni ndogo kuliko tundu la earphone. Nachagua tena, naenda ku add boolean. Hii hapa naweza nikaifunga and then nikachagua hapa kwa ajili ya taa. So vyote hivi unaweza ukavi rename kwa ajili ya kuwa tuna mpangilio mzuri wa kazi yako. So hapa hivi pembeni kuna sehemu ya memory card. So hapa hivi tunaweka USB, hapa hivi kuna sehemu ya memory card. So kwa upande wa memory card ni kama vile kaboksi fulani hivi kadogo. So naenda kuduplicate hii nilionayo, Shift D, and then katika edit mode nikiwa nimechagua kila kitu nina rotate. Okay. Lipo katika bounds ndio maana linakuwa hivyo, yani nikirotate inakuwa namna hiyo, lakini kama pia inakudistract unaweza ukarudi kutoka kwenye bounds ukaja kwenye wire namna hiyo. So yeah, So S kwa ajili ya kuscale kwa sababu memory card huwa ni ndogo kuliko sehemu ya USB, and then S and labda katika top view ukachagua hizi vertices and then labda hizi za huku and then uka double G kwa ajili ya kuzislide kidogo. Yeah, ka memory card maybe S zaidi and then yeah. Of course tungekuwa tuna vipimo kabisa au tungekuwa tumeenda huko kwenye vipimo ingekuwa ni rahisi kwetu, lakini this time tutafanya hivi hivi tu mpaka tunamaliza. So yeah, haka ni kasehemu ka memory card. So tena nachagua hiyo speaker, Control S, kumbuka kusave kazi yako, eh. Kumbuka kusave kazi yako. So hii hapo na feature and then ina generate na kuja hapa kwenye boolean tena and then nachagua haka hapa kwa ajili ya sehemu ya memory card. So hapo nakwenda kusema Shift A na kwenda ku add tena. Ninakwenda ku add hii hapa UV sphere kwa ajili ya kutengeneza kale ka kitu ambacho huwa kana kuwa kama vile ili mkono wako au vidole vyako viweze kuikamata ile memory card. Okay. So hii UV sphere ina vertices nyingi sana, na delete na add UV sphere. Ninataka iwe na vertices chache kwa maana ya 12 zinaweza kuwa zinatosha. 12 kwa 8. Maybe 12 kwa 12. Yeah, something like that. So nina scale down namna hiyo katika top view, edit mode naileta hapa na scale zaidi and then naweka kati kati ya ka memory card yako. So namna hiyo, of course baadaye itakaa vizuri tu, very very good, itakaa vizuri tu. Sasa hivi ruhusu iwe namna hiyo and then kabla hujaona mambo mazuri. So yeah, na yenyewe naweza nikaenda hapa nikasema kwamba iwe katika wire and then nikachagua hii, nikarudi hapa nikasema boolean, generate boolean namna hiyo. So nachagua hii hapa tap. So itakuwa imekata namna hiyo, lakini sio perfect namna hiyo. Nitakachoenda kufanya ni kwamba na scale katika Z axis kupunguza ukubwa namna hiyo. So na kule inakuwa ina update. So yeah. So kilichobakia ni hii hapa switch, ambapo upande wa switch tunaweza tukaiweka of course let's see, labda ni fiche hizi natakiwa zikae huku, hii na hii natakiwa ikae huku kwenye boo, ndani ya boo. And then hata niki hide inakuwa safi ili ni preview. So yeah, upande wa switch inaweza ikaja somewhere hapa hivi kwa vitu viwili, huku moja hapa hivi tunaweza tukaweka ka switch ketu. So niki activate boo tena naweza nikachagua hii hapa maybe Shift and D katika wireframe mode and then nikaipeleka pale ambapo switch inataka ikae. Of course na yenyewe ngoja i display kama wire badala ya bounce hapo hivi and then kanakuwa kadogo dogo fulani hivi ka switch. So yeah, namna hiyo. Hiyo ndio switch, ndio hii hapa. So nakwenda ku add tena boolean ya hapa hivi, oho, generate boolean and then tunachagua hapa tap namna hiyo. So yeah, hako ni ka switch. Almost kila kitu ambacho tunakihitaji hapa tayari tunacho, na katika shaping au organization Kwangu mimi inaonekana vizuri. Tutaendelea ku adjust kwa sababu uzuri wa modifier hii ya boolean, unaweza bado ukascale haya matundu yakawa makubwa au yakawa madogo. Kama unaona sehemu fulani labda switch unataka iwe kubwa, unaweza ukaja baadaye ukascale na vitu kama hivyo, ukatokea sehemu nzuri. Lakini kwa sasa hivi katika video hii jaribu kupractice kutoboa haya matundu accordingly, and then tukutane katika video inayokuja kwa ajili ya kufanyia kazi moja baada ya nyingine ili liweze kuonekana katika muonekano wake ambao ni mzuri sana.